Bwana, leo tuko hapa na mwanadada ambaye amepitia changamoto nyingi sana katika maisha yake, na kwa kifupi ni kwamba akielezea visa ambavyo amekutana navyo katika maisha yake, kiukweli lazima vitakugusa ukiwa kama binadamu wa kawaida, na pia vile vile kuna mengi sana ya kujifunza, lakini pia tunatarajia kupata maoni kutoka kwako pia kuhusiana na stori ya maisha ya binti huyu ambaye kiukweli ni kwamba hata sisi wenyewe pia alipotupa habari ya stori ya maisha yake kwa mara ya kwanza tulitokwa na machozi. So ukiwa kama mdau, basi kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho kufuatilia stori ya maisha ya mwanadada huyu ambaye atajitambulisha na ataelezea, lakini pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu nasi. Kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe kabisa ili usiwe unapitwa na visa vingine vingi vya kusikitisha na kujifunza katika maisha yetu sisi binadamu ya kila siku. Dada, kwanza kabisa mambo vipi?
Poa.
Jina lako labda kwa urefu zaidi, hebu tuambie unaitwa nani?
Mi kwa majina naitwa Adelina. Mimi niseme ni kama mtu nimeingia kwenye sanaa, jina ambalo wanalopenda kuniita na kikundi Lita. Mimi ni mzaliwa niseme mkoa wa Kagera, lakini niko mpakani na Uganda. Sisi kwenye familia yetu tuko watoto sita, ambapo ni wa kike wawili, wa kiume wanne. Mimi kwenye maisha yangu niseme kama yani ni mdogo, lakini nimepitia changamoto ambazo ukisema hata nimpe mtu mzima lazima ataumia. Ehe, niseme kama kulia nishalia sana, ila ilifika mwisho nikaona ni kama inabidi nizoee sasa. Yeah.
Sawa sawa, kabla tujafika mbali, nilikuwa natamani pamoja pia vile vile na wadau mbalimbali wangependa kwanza kufahamu, umesema kwamba umezaliwa mpakani na Uganda, panaitwaje labda?
Inaitwa wilaya ya Kyerwa, mkoa ni ule ule wa Kagera hivyo.
Sawa sawa. Naam, bwana, swala zima la ukuaji wako, hebu tuelezee malezi ya nyumbani, mlelewa vipi na wazazi, umesoma wapi, nyumbani hali yenu ilikuwaje kiuchumi, changamoto ambazo ulikuwa unapitia nyumbani.
Mimi nimesomea shule ya msingi Ilega na nilivyosoma nikamaliza darasa baada ya hapo nilikuwa nasoma darasa la nne, nilikuwa bado niko shuleni, sijatoka shuleni, nasoma darasa la nne. Natoka shuleni ndo nafika nyumbani nakuta mzazi wangu wa pili kafariki, ambaye ni babangu. Hivyo nilivyofika pale nyumbani nikaelezewa ndo hivi babako kashaenda. Ila baada ya hapo kukua kwangu mimi nilikuwa sijawahi kumjua babangu.
Yaani baba amefariki, alikuwa anaumwa, ulikuwa unaishi naye na ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa siishi naye na sijawahi kumjua, labda nililetewa maiti. Muda mrefu sana nilikuwa nikilalamika, mama, naomba nionyeshe babangu nimjue, ila kuna kitu niliona kama yani, ila hiyo taswira nilikuja kuijua nilivyokuwa. Mama alivyokuwa ananielezea nilivyokuwa mdogo, ananiambia kwamba wewe ulivyokuwa mdogo ulikuwa na miezi mingapi? Miezi 3 alifukuzwa na babangu, alienda kwao, alivyoenda kwao mimi nikakua nikiwa kwa bibi ambaye ni mzaa mama. Yani alivyokuwa ananielezea hivyo kwa kipindi niko mdogo, ila nilivyokuwa ndo nilikuja kupata picha kamili kwamba mama alipitia changamoto hizi kutokana Ni kwa ajili yangu, kitendo cha kunipata mimi. Kakaangu wa kwanza na wa pili ndo walimfuata mama akiwa kwa bibi, wakamrudisha nyumbani. Baada ya kufika nyumbani alikuta baba kashaondoka. Baada ya kuondoka, mimi nililelewa na mama yangu, sikuwahi kumjua mzazi wangu wa pili. Mama hivyo akapambana kwenye shida. Hivyo ilikuwa mwaka gani? Mwaka 2016. 16.
Ulikuwa kidato cha ngapi wakati babako anafariki?
Mimi nilikuwa darasa la 4.
Kwa hiyo yani wewe tokea unavyokuwa ulikuwa hujaishi na babako. Umekuja kumfahamu babako baada ya siku amefariki, ndio ukaambiwa kwamba babako amefariki na ulihudhuria msiba.
Kwenye msiba nilienda, ila sikufanikisha kumuona sura, nilikuta washazika kwa sababu alizikwa kwa bibi yangu ambaye ni mzaa baba. Nilivyotoka shuleni, kutokana na ule muda alipokuwa anakaa ile sehemu kipindi amemwacha mama yangu, palikuwa mbali sana. Kwa hiyo alivyokuja kufika kule alikuwa kashaanza kuharibika, hawakumkalisha sana, ndo alivyofika hivi wakazika. Kwa hiyo mimi nililalamika sana kipindi cha kwenye msiba. Nikawa namwambia mamangu, hukunitendea haki kumjua babangu. Mama hakuongea chochote. Baada ya mzee kuisha, mambo ya msiba yakaisha, inabidi wagawane zile mali. Kugawana kule mali, aliyekuwa mbali waliuza vitu vyote, walivyouza, aliyekuwa mbali alitumiwa, aliyekuwa karibu alipewa. Ila mimi sikupewa kitu chochote na wala sikupata chochote, bali tulibaki. Yaani nilibaki mimi na mama yangu, na mpaka hadi sasa hivi mamangu hana pa kuishi. Nilivyokaa nikaja nikamuuliza mama. Mama nikasema, mbona vitu vyote wameuza? Na wakati nakumbuka wewe ulikuwa unaniambia ambako ni sehemu yako ndo sehemu yangu. Sasa mbona sehemu zote wameuza, alafu na wewe utaishi mazingira gani? Mama hakunijibu kitu chochote. Labda swala ambalo alinijibu inabidi wewe ni mdogo, mimi nishazeeka. Inabidi upambane sana ili uweze kutafuta maisha yako. Nikajaribu kumuuliza kakaangu wa kwanza. Kakaangu wa kwanza neno alilonitamkia, alinitamkia sizaliwi na wewe na wala hatukujui kwenye familia yetu. Inabidi utafute maisha yako na utafute mzazi wako na unapozaliwa. Mama nilivyojaribu kumuuliza yule, kutokana ni mzazi aweza akakwambia maneno yote. Mamangu alilia. Nikaona inabidi ninyamaze kutokana na changamoto. Kakangu akawa ananiambia hazaliwi na mimi na hanijui. Kwa ikawa kama manyanyaso kwenye familia, mimi ilinibidi niondoke. Nilivyoondoka, nilipoenda kukaa, yani nilienda kama mfanyakazi. Ila siku nilivyofika pale nilimwambia yule mdada, sitaki unilipe chochote.
Hapo ulikuwa una umri gani na ulitoka nyumbani kwa sababu ni mamako alikwambia ukatafute maisha?
Mama yangu hakuwahi kuniambia hivyo, labda siku zote alikuwa ananing'ang'ania nikae naye. Ila mimi kutokana na yale manyanyaso ya ndugu ndo yalinifanya niondoke.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na miaka 13.
Do, sasa. Mhm.
Nilivyoondoka nikaenda kwa yule mama, yule mama nikakaa kwake. Yaani alikuwa kama niseme kama mzazi wangu, kama ndugu yangu, yani mshauri wangu. Nikakaa pale, unajua kijijini kule mambo ya kujishughulisha ni kulima tu. Akanipa shamba, akanipa sehemu, akasema inabidi uwe unakaa hapa, unalima hapa, chochote utakachokipata cha kwako. Hivyo nikakaa naye, nikakaa naye, nikakaa naye. Ila mama akawa analalamika sana, mbona huji hata kuniona? Ila mimi nikifikiria lazima nikienda tena kule, changamoto ndo zile zile ambazo nitakazokutana nazo. Pakaja dada yangu, dada yangu ndo alikuja kunifuata akaniambia, Inabidi uje Dar, uje tukae wote.
Dada yako ambaye umezaliwa naye katika wale ndugu zako sita.
Ehe. Baada ya kutoka kule kutokana na dadangu kashaniambia hivyo na nahisi nitapata upendo kama ndugu yangu. Nikatoka kule, nilivyotoka nikaja kwa dada. Nilipokuja kwa dada, yale maneno ambayo nilikimbia kule kijijini ndo nilikuja kukutana nayo tena huku.
Na kwanza kabla hujafika mbali, wakati unatoka kijijini labda mama ulimuaga na alikuruhusu uje kukaa huku mjini kwa dadako?
Ndiyo, dada alimwambia mama inabidi, alivyomwambia mama akamuelewesha, mama akakubali nije kukaa naye huku Dar. Baada ya kufika huku Dar nikakaa naye. Hiyo siku sijui hata nilimfanyia nini, ndo akaja akanitamkia hilo neno, na sikujui na sijawahi kuzaliwa na wewe. Hicho kitu kiliniuma sana na ambacho sintakuja kukisahau kwenye maisha yangu, kwa sababu yeye ndo nilikuwa namtegemea kama ndugu yangu, ndo ndugu yangu ambaye nimebakiza. Alivyoniambia hivyo, nilikaa chini nikatafakari, na nitafanyaje kwenye haya maisha. Mtu ambaye nimebakiza ni mama yangu, ndo anajua maumivu yangu au furaha yangu, mamangu tu ndo anayejua. Kwa hiyo nilivyotoka pale nikafikiria, na kabla ya hivyo nikakutana tena changamoto nyingine, changamoto ambayo ilikuja kunifanya mpaka naogopa kwenda kumuona mama yangu, nasikia aibu. Nilikuwa na miaka mingapi? Miaka 17.
Kwanza shule uliacha ukiwa na umri gani au ukumaliza shule?
Shule sikubahatika kumaliza kutokana na maisha.
Uliishia kidato cha ngapi?
Niliishia darasa la saba tu. Ndo nilipoishia kutokana na maisha. Mama ni mama peke yangu, ndo anajua nakulaje, nalalaje, naamkaje. Kwa hiyo uwezo alikuwa hana wa kunifanya mimi niendelee.
Sawa sawa. Na labda ulivyokuja huku Dar es Salaam ulifikia huko kwa dada yako ilikuwa ni wapi na ulikuwa unajishughulisha na nini hasa?
Mimi nilivyofika kwa dada, dada alikuwa anakaa Tegeta huko maeneo ya Kunduchi. Ehe, nikakaa, nilivyofika pale nikamwambia dada, mimi siwezi kukaa hivi bila kazi. Akaniambia wewe utaweza kazi gani? Nikasema tu kazi yoyote kwa sababu ndo nafika mjini. Akanitafutia kazi ya mama ntilie. Kwa siku nilikuwa nalipwaga 3,000.
Mwaka gani hiyo?
Mwaka 2022.
Sawa.
Nikafanya kazi, labda kitu ambacho kilikuja kuniumiza zaidi ambacho nilikuwa sijafikiria kukifanya. Nilivyokuwa nafanya hiyo kazi ni si unajua kazi za mama ntilie inabidi tupeleke oda. Watu wanapiga simu, bwana niletee chakula sehemu fulani, unampelekea.
Ukiwa na umri wa miaka 10 na ngapi?
Hapo nilikuwa na miaka 17.
Na umeshafanya hiyo kazi kwa muda gani?
Nilikuwa nina mwezi mmoja tu. Nilivyo nikamwambia sasa bosi wangu, mimi hapa si nanili simfahamu huyo mtu, inabidi unipe simu yako nitumie simu kwa sababu mimi kwa sina simu. Akasema sawa. Alivyonipa simu nikaenda natumia maongezi kumpata huyo mtu ili nimpelekee chakula. Nilivyompelekea chakula nikapandisha, nilikuwa napandisha gorofani. Nilivyofika, nafika ndani naenda kumkabidhi chakula, akaniambia inabidi uniwekee kwenye stuli ilikuwa iko ndani. Akaenda akasimama mlangoni. Alivyosimama mlangoni, mimi sikujua Atafanya kitu gani na ataweza kunifanyia kitu gani. Nilivyoingia ndani nikakuta mlango kasha loki, madirisha kasha funga. Sikuwa na jinsi, labda alifanya kitu ambacho alichokuwa anakitaka, nikamaliza mimi nikaondoka, na kutokana huyo mtu sikumjua kwamba ni mtu gani ambaye kanifanyia hicho kitu, nikaondoka zangu. Nilivyoondoka nilimaliza karibia kama wiki 2 sijaenda kazini. Nikakaa kukaa, kumbe baada ya muda nilitoka kule nikiwa na ujauzito.
Na hilo tukio ambalo ulifanyiwa wakati unapeleka chakula kwenye hiyo, ilikuwa ni hoteli?
Ni mijengo tu imejengwa.
Na ndo huyo mtu alikuwa anaishi huko?
Alikuwa aishi mwa, yani alikuwa yupo kikazi, ila akaja kama amepumzika tu.
Yani manake ni apartment. Sasa na ulishawahi kufanya hivyo labda kupeleka chakula kwenye chumba cha mtu before au ndo ilikuwa mara yako ya kwanza siku hiyo?
Ndo ilikuwa mara yangu ya kwanza.
Sasa kwa nini ukuchukua labda, wanasema kwamba ni kwa nini labda ukuchukua tahadhari wakati unapeleka labda ukaishia mlangoni, kwa nini ulikubali kuingia ndani?
Mimi yani sikujua kwa sababu yule nilikuwa namuona mtu mzima, mtu mwenye heshima zake, aweza akafanya hicho kitu. Kwa mimi nikaingia zangu ndani nikakabidhi pale chakula nageuka niondoke zangu. Ndo nafika hapo kumbe yeye ana mawazo mengine ambayo mimi sijui. Hivyo.
Yani ni kwamba alikufungia humo ndani, yani ilikuwaje?
Yani nilivyopeleka chakula akafunga mlango. Alivyomaliza hicho kitu alichokuwa anakitaka, akamaliza akanifungulia mlango, mimi nikaondoka zangu.
Sasa kwa hiyo yani ni kwamba ni alikuingilia kinguvu.
Yeah.
Na kwani ulishindwa kuomba msaada labda?
Yaani pale niseme ni kama yani nilikuwa kama kwenye shimo kwa sababu nilikuwa siwezi kupiga kelele kusema mtu anisikie. Hiyo kitu ilikuwa haipo. Kwa hiyo alifanya kitu ambacho alichokuwa anakitaka, na kutokana nilikuwa mdogo. Aidha ningesema ningekuwa mtu mzima, ningejitetea, aidha niende kule serikali waweze kunisaidia. Kwa hiyo nilikuwa sina hizo akili. Nilivyoondoka zangu nikaepa, nikajua imeisha, nitaugulia maumivu, nipone basi. Lakini bahati mbaya niseme kama bahati nzuri, kwa sababu amenifanya hicho kitu. Kuna wengine wanatoka na virusi, ila mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sijavipata. Labda kitu ambacho nilichokuwa sijatarajia nikatoka nacho kule. Nilivyo
Ilikuwa ni ndo mara yako ya kwanza kukutana na mwanaume?
Ndio. Ni ndo nilivyofika kule nyumbani sikumwambia dadangu, nahisi ningemwambia na penyewe nilikuwa napewa nafasi ya ile ya kuongea na dadangu, ningeweza kumuelezea, kwa sababu dada alikuwa hajawahi kunipa ile nafasi ya kusema kama mdogo wangu nikae nipige naye story. Hapana, alikuwa hajawahi kunipaga hiyo nafasi hadi mpaka hadi sasa hivi.
Sasa Adelina, huyu mtu ambaye alikufanyia hiki kitendo ni kwamba alikuwa anaonekana ana umri gani labda?
Ni kama mtu kama ana miaka 32.
Kwa ni kijana, ni sio mzee.
Mi kwangu nilikuwa namuona mtu mzima kwa sababu mtu wa miaka 17 na mtu wa miaka 32 anakuwa mtu mzima.
Kwa hiyo ulikuwa hujawahi kabisa kumuona, labda ndo umemuona siku hiyo mara ya kwanza baada ya kutumwa upeleke chakula kwake?
Ehe, ndo ilikuwa siku yangu ya kwanza.
Haya, ulivyotoka pale labda alikwambia nini? Ulizungumza naye nini labda wakati baada ya hilo tukio?
Mimi nilitoka pale nalia, sikujaribu kuongea naye. Nilitoka pale nalia. Nilivyotoka pale nikaondoka zangu nyumbani kwa sababu nilikuwa nilimwomba yule dada, nikamwambia najisikia kama kichwa kinaniuma, inabidi niondoke. Akaniambia sawa, kazi nyingine nitamalizia, kwa sababu ilikuwa mwisho mwishoni tushamaliza.
Fika kule nikakaa nikakaa, ilivyofika hizo wiki 2 ndo nikaanza kuonesha ile dalili ya ujauzito. Ehe, mara naumwa kizunguzungu, kichefuchefu, dada ndo akanigundua.
Sasa pale labda ulivyotoka katika hilo tukio, labda ulikosa ukumwambia mtu yoyote, ukuzungumza na mtu yoyote, lakini je, ulizungumza labda na mtu wako wa karibu kama mama mzazi labda au ndugu yako ambaye unamwamini?
Hapana, ilikuwa kama siri yangu.
Ya kwako wewe peke yako.
Ehe.
Na labda ukufikiria labda unatakiwa uende hospitali au uende polisi kutoa taarifa?
Sikufikiria kwa sababu ya umri wangu nilikuwa mdogo.
Sawa sawa. Endelea, uliishia kwamba ulikuwa unasema kwamba baada ya wiki 2 ukaanza kuwa na dalili, dada yako akazigundua.
E, alivyozigundua akaenda kunipima. Alivyoenda kunipima akakuta mimi ni mjamzito. Dada alilalamika sana, akasema mimi nimekutoa nyumbani hivi, fikiria mama atanifikiriaje? Akasema inabidi tufanye njia tofauti. Nikamwambia kama zipi? Nikamwambia mimi hizo njia zako mimi sitaki, kwa sababu mtoto niseme ni kama baraka, hauwezi ukajua huyu, hii inaweza ikatokea ni kama mara moja tu. Sasa unavyosema twende njia tofauti, ndo ikawa ndo imeishia hapo. Ina maana nitakumbuka ile nyuma kwa kitu ambacho nilikifanya. Nikasema haiza kutokea hichi kitu ni makusudi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hivyo nikapambana na kuilea mimba yangu. Mama alilalamika sana. Ni kitu ambacho nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba kumuumiza mama yangu. Hivyo nikakaa nikailea mimba yangu ikafikia hatua nikajifungua, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ngoja ngoja kwanza kidogo Adelina, unaenda spidi kidogo hapo. Wakati nataka nijue labda changamoto ambazo ulikuwa unazipitia kipindi ambacho wewe tayari una ujauzito na dada yako alikuwa anataka mtafute mbinu nyingine labda kuitoa, na wewe ulikuwa hutaki kuitoa. Kulikuwa na changamoto yoyote hapo? Labda kulikuwa kuna ugomvi, kuvutana na vitu vingine kama hivyo, akikuwa na kusisitizia utoe?
Ah, ulikuwepo mpaka mimi ilifikia hatua siwezi kula chakula ambacho kapika. Ehe, mpaka nahakikisha chakula ambacho nimekipika mimi ndo nakula.
Kwa nini ilikuwa hivyo?
Basi tu yaani kwenye fikira zangu tu ndo nilikuwa nahisi anaweza akanifanyia hivyo kutokana kashanitamkia tufanye njia tofauti. Ehe, kwa hivyo mimi yani kiukweli mimi kazi za udobi nimezifanya sana. Mimi hapa nikiwa na mimba yangu. Nakumbuka mpaka nafikia ile hatua ya kuumwa uchungu, sijui, ila mimi nilikuwa nimejipanga kutokana na ile kazi ambayo nilikuwa najishughulika nayo ile ya udobi. Nikawa na nilivyokuwa nikipata kihela changu nikanunua vifaa, kwa sababu maelekezo yote nilikuwa napewa kule kliniki. Nikanunua vifaa, nikanunua vifaa, nikanunua kanga. Nilivyomaliza hapa nasubiri sasa muda ufike na saa niseme. Nilikuwa nimekaa, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nilianza usiku. Ilikuwa saa 2 za usiku. Nikawa nasikia maumivu, nasikia maumivu. Nikajitahidi nikasema Mwenyezi Mungu naomba yani wewe ndo wa kunilinda kwa sababu muda huu sina mtu wa kunisaidia na niko peke yangu. Naomba unisaidie. Zikafika asubuhi saa nilikesha. Zilivyofika asubuhi muda wa saa 1 inabidi nijiandae kwa sababu nilikuwa nishaandikiwa kwenda Sinza.
Nikajiandaa, nikabeba begi langu na vifaa vyangu, nikaondoka. Nilifika pale zilikuwa kama mida ya saa 3 kutokana na vurugu. Watu wakawa wanakataa, huwezi ukapandisha peke yako, inabidi uwe na mtu. Nilikaa sasa kutokana na ile hali ya ujauzito ilivyofikia ile stage ya mwisho ilivyojitokeza, inabidi walinzi wakanisaidia, wakaita manesi, wakanipeleka leba. Nilipofika leba zilikuwa saa 6, saa 7 na dakika 10 ilikuwa nishajifungua. Nilijifungua mtoto wa kike. Nilivyotoka pale, nilivyokuwa niko peke yangu. Sasa kipindi hicho dadangu alikuwa amesafiri, ilibidi anipigie simu. Alivyonipigia simu, alivyotoka kule safari yake, akifika nyumbani alikuta hakuna kitu chochote, na alikuwa anajua ambapo nitakapoenda kujifungulia, alikuwa anajua hiyo sehemu. Akaja, alivyokuja pale ndo walinzi wakapanda juu, akaniita kwamba kuna mtu fulani anakuita. Mimi nikateremka chini, nikamkuta dada yangu pale, walivyomuona na madokta wakalizika naye kwamba ndo huyu ndo huyu, ndo nikapewa ruhusa na madokta, inabidi niende nyumbani.
Sasa kabla hujaendelea, mimi nataka kujua kipindi unafanya kazi ya dobi, ulikuwa unaishi na nani?
Nilikuwa naishi hivyo hivyo kwa dada yangu. Nilikuwa nakaa kwa dada yangu. Nilivyokaa na mwanangu hivyo nikapambana, nikamlea mwanangu. Mwanangu akakua, alivyofikisha mwaka na nusu nikamwachisha kunyonya. Nikapata kazi ya asubuhi, inabidi niwe na nikamwomba dada, inabidi unisaidie kumwangalia mwanangu ili nipambane nipate kazi. Nilivyopata kazi hiyo hiyo mama ntilie, nikawa nafanya kazi nacheza mchezo. Nilivyopokea mchezo inabidi ni, yani nilivyopokea ni inabidi nijiajiri kwa ajili ya kumwangalia mwanangu.